إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, kuna bid'a ambazo zimeanzishwa katika mwezi huu, na bid'a yenyewe na bid'a ya almawalid, ya mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mazazi mengine ambayo kwamba yalianzishwa na kuzushwa katika mwezi huu. Tutaanza na nukta mbili kuelezea taarifu ya maulidi kwa ufupi, na baada ya hapo tutajua pia nani wa kwanza kuanzisha hii maulidi na imeanza mwaka gani, na baada ya hapo tutaangalia maulidi ziko ngapi ambazo kwamba hao walioanzisha walianzisha maulidi ngapi, na nukta ya mwisho tutaangalia vidhibiti sita vya ibada. Hichi kitabu ambacho tukitumia ni cha wanachuoni na mamufti. Mmoja ni mufti wa Azhar Sharif Misri. Mara nyingi watu hawa wa bid'a huwa wanadhani kwamba Misri ndiyo marejeo makubwa ya maulid. Hawa ni wanachuoni wa huko Azhar na huko Misri, wametunga risala hii na kukusanya fatawa za ahli ilmi duniani zinazobainisha kwamba bid'a ni uzushi na madhara, mambo ya haram, makuruhat ambayo kwamba yanapatikana kutokana na kutanukuu kwenye kitabu hichi kinachoitwa Tahdhirul Abidi min bid'ati almawalidi jumlatun kabiratun min kalami ahli alilmi. Hii ni kutokana na mazungumzo ya ahli alilmi katika fatawa kibari ulama al-Azhar. Hawa ni wakubwa kabisa wanachuoni wa Azhar. Tunaposema Azhar nafikiri nyinyi mnafahamu. Na wanachuoni hawa ni Ibrahim Abdu Ash-Sharfawi Al-Misri na Ibrahim Farh Muhammad Jir As-Sudani, huyu ni Msudani lakini yuko hapo Misri. Kwenye kitabu hichi ukurasa wa 71 ameeleza hivi: amalu almaulidi bid'atun fatimiyya, jambo la maulidi hili ni bid'a iliyoanzishwa na pote la Fatimiyya. Pote hili la Fatimiyya asili yake lilimiliki dola katika nchi ya Iraki miaka mingi tu, na Fatimiyya ni Rafidhia, ni mashia hawa. Hao Fatimiyya ni mashia, na Fatimiyya walikuwa wanatokana na Banu Ubaidi. Banu Ubaidi hawa Kutokana na familia hiyo ndio likapatikana pote hili la Fatimia. Ameeleza vizuri sana historia ya hawa al-Imamu Ibn Kathiri katika Al-Bidaya wa Nihaya, alipokuwa anaelezea ubaya wa watu hawa kwanza, na si vibaya tukaanza kuwaeleza kwanza hao Fatimia wenyewe kwa uchache tu. Yaqulu al-Hafidh Ibn Kathir, Ibn Kathiri amesema katika kitabu chake cha Al-Bidayati wa Nihaya katika mujallidi wa 12 ukurasa wa 287, waqatalu min almuslimina khalqan, hawa Fatimia Mashia waliwaua miongoni mwa Waislamu watu wengi sana ambao ni masunni, wa umaman, na waliangamiza nyumati nyingi, la yahsihim illa Allah, hakuna anayedhibiti idadi ya hao waliouliwa ila ni Allah tabaraka wa taala. Wasabau dharari almuslimina, na waliwateka wanyonge wa Kiislamu, minan nisai, katika wanawake, walwildan, na watoto wadogo, mimma la yuhaddu wala yusafu, wingi wao hauna ukomo wala hatuwezi kusimulia. Lakini dola yao hii baadaye iliporomoka. Dola yao iliporomoka mwaka wa 567, dola hii ya Fatimia ikawa imeporomoka, na mji huu ukawa umenusuriwa na Allah, wakaingia watu wa Sunna. Hii ni taarifu ya hawa Fatimia ambao wameanzisha Maulid. Ni watu mashia ambao kwamba ni Rawafidh. Kataba fadilatu Sheikh Ali Mahfudh rahimahullah faslan kamilan. Fadilatu Sheikh Ali Mahfudh Allah mrahim, yeye ameandika faslu iliyo kamili kabisa, mlango maalum an bid'il mawalidi, unaoelezea bid'a za hizi maulidi, fi kitabihi Almati', katika kitabu chake kilichokuwa madhubuti, Al-Ibda'u fi Madari al-Ibtida', kinaitwa Ibda' fi Madari al-Ibtida', katika sahifa ya 250 na kuendelea. Qala fihi, amesema Sheikh Ali Mahfudh katika kitabu chake hicho alipokuwa anaelezea taarifu ya mawalid. Almawalid, maulidi, hiya alijtimaat allati tuqamu litakrimi almadin min alanbiyai walawliyai. Maulid ni mkusanyiko ambao tuqamu, watu wanasimama na kukusanyika, litakrimi almadhin, kwa ajili ya kuwatukuza wale waliotangulia kufa, min alambiyai walawliyai, miongoni mwa manabii na mawalii. Wal aslu fiha, na asli yake katika hizo mawalid, an yutaharra alwaqtu alladhi, ni watu kujipamba na kuutenga wakati ambao wulida fihi man yuqsadu, alizaliwa katika wakati huo yule ambaye anakusudiwa kutukuzwa, biamali almaulid, katika amali ile ya maulid. Kwa maana kama wanamkusudia nabii Ibrahim watafanya maulidi yao kwa mnasaba wa tarehe ya kuzaliwa kwake. Kama Nabii Muhammad watafanya kwa mnasaba wa tarehe ya kuzaliwa kwake, na kama ni wali Ali ibn Abi Talib, kama tutakavyoona, maulidi hiyo pia inafanywa kwa mnasaba wa kuzaliwa kwake. Wal aslu waqad yutawassa'u fiha, na huja wakafanya utanuzi na maboresho wakazidisha katika hizo maulid, hata tatakarrara fil ami alwahid, mpaka kukawa kuna uwezekano mwaka mmoja maulidi ikarudia mara mbili. Muda mwingine wanazingatia tarehe tu, na muda mwingine wanazingatia nini? Hawazingatii tarehe, wenyewe wakiamua kufurahi basi wanafurahi tu. Hii ni taarifa ya maulid kwamba ni mikusanyiko ambayo kwamba watu wanakusanyika kwa ajili ya kuwatukuza manabii au mawalii, na wanatenga muda maalum unaonasibiana na yule aliozaliwa. Nukta ya pili, awwalu man ahdatha almawalidi, mtu wa kwanza au pote la kwanza ambalo limeanzisha haya maulidi. Awwalu man ahdathaha bilqahirati, wa kwanza kuanzisha hii maulid Kahiro. Kahiro wapi? Misri. Alkhulafau alfatimiyun ni makhalifa ambao walikuwa wanatawala katika dola ya Fatimiyun. Fatimiyun ni nisba ambayo wanajinasibisha wao kwamba wanamfadhilisha Fatima Az-Zahra, mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Fatima Az-Zahra. Kwa hiyo wakajiita Fatimiyun, wanajinasibisha kwamba ni wafuasi wa Fatima, Mashia hao. Na kwa kuwa tulisema Mashia wanagawanyika mapote mengi sana, kwa hiyo hawa wakaanzisha hii maulid huko nchini Misri fil qarni rabi'i, katika karne ya nne. Karne ya nne ambayo tumeona kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja karne bora. Karne bora ya kwanza ni masahaba, karne ya pili tabi'i, karne ya tatu tabi'i tabi'in. Baada ya karne ya tatu wale wabora walipokuwa wameisha wote, karne ya nne wakaja hawa Fatimiyun na utawala wao, wakaanzisha hiyo maulid. Hapo hakuwepo tabi'i tabi'i wala sahaba. Fabtada'u sittat mawalid, walizusha maulidi sita. Ya subhanallah, zilianzishwa maulidi ngapi? Sita. Shikapeni, maulidi ya kwanza inaitwaje? Maulidi ya kwanza al-Maulid an-Nabawi, maulidi ya Mtume, ndiyo hii ambayo kwamba umeambiwa Tanzania hii, Dar es Salaam imepata neema na watu watazunguruka Zafa mabarabarani. Siku hiyo magari hayatembei kwa sababu vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watatembea mabarabarani na ngamia na magari kumfurahia Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa. Kwa hiyo maulidi ya kwanza maulidi nabii, ya pili maulidul Imamu Ali radhiallahu anhu, maulid ya Imamu Ali Allah mrehemu na amwie radhi. Ya tatu maulidul Hasan radhiallahu anhu, maulidi ya Hasan. Ya nne maulidul Husain radhiallahu anhu, maulidi ya Husaini. Ya tano maulidu sayyidatu Fatimatu Zahra radhiallahu anha, ni maulidi ya Sayyidati Fatima Az-Zahra, ua linukialo, ua lililochanua, ua ling'aralo. Fatima Az-Zahra, kuna maua.
Kwa kuna maulidi ya Fatima. Sita, maulidul khalifatul hadir, maulidi ya mtawala aliyopo madarakani. Akiangushwa huyu, atakapokuwa amesimamishwa mwingine, kuna maulidi yake. Kwa hiyo kuna maulidi ya mtawala tu, anasifiwa mtawala. Maulid al-khalifatu al-hadira. Wabaqiyat hadhihi al-mawalid, ziliendelea kubaki maulidi hizi ala rusumiha, katika utaratibu wake hulopangwa, ila an abtalaha al-afdal, mpaka alipokuja kuzibatilisha maulidi hizi mbora kabisa ambaye jina lake anaitwa al-Afdal. Hilo ni jina la mtu Al-Afdal ibn Amir al-Juyush, yeye akaja kuzivunja hizi. Zilipokuwa zimevunjwa zikawa hamna tena maulidi ya mtume wala ya nani. Watu wakaanza kusahau. Walipoanza kusahau, huyu alikuwa ni mwanasunna, akanyang'anywa madaraka, akasimamishwa tena mtu mwingine mshia. Uidat fi khilafati al-amir biahkamillah, yakarudishwa haya katika ukhalifa wa mtu mmoja anaitwa Amir biahkamillah mwaka wa 524 ikarudishwa tena zote hizi, kwa maana sunna iliondolewa inarudishwa tena sunna. Baadama kada nnas yansaunaha, baada ya kuwa watu walikaribia kusahau kabisa, watu walikaribia kusahau. Haya ni maelezo ambayo yanatokana na kitabu hichi, tutakiacha, tutaenda kuangalia hawa wanasema jambo hili ni ibada bali ni sunna. Na mtu mmoja ambaye yuko Yaman, huyo anaitwa Al-Jafariyu. Huyo Al-Jafariyu yeye ameeleza kwenye maelezo yake, bali CD anayo na inasambazwa duniani. Anasema maulid ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa. Risala hii imetungwa kwa ajili ya radi yake yeye aliposema maneno haya kwamba maulid ni sunnatu muakkada, ikatengenezwa risala hii kwa ajili ya radi. Kabla tujaangalia maneno yake haya namna alivyopinda, tuangalie kwanza asli ya ibada na dhawabitul ibada as-sahiha. Kwa hiyo shika peni, tunaangalia kwa mukhtasar dhawabitul ibada as-sahiha, vidhibiti vya ibada iliyo sahihi. Tutajuaje kama hii ni ibada iliyo sahihi? Kuna vidhibiti, vigezo na masharti huzingatiwa, si kujifanyia tu. Kidhibiti cha kwanza, annaha tawqifiyatun. Ibada ni tawqifia, kwa maana ni ile ambayo imefunzwa kwa mujibu wa kitabu na sunna. Sasa tuangalie maulidi, tunataka kwa mujibu wa kitabu na sunna. Bimaana wewe utakuwa unaandika mukhtasari tu, mengine tutasherehesha kwa kufafanua tu. Bimaana annahu la majala lirrai, ibada haiingii rai ya mtu. Akaleta mtu rai, mtizamo, mawazo, jambo hilo ndio likawa nini? Ibada. La majala lirrai fiha, hakuna nafasi ya rai katika ibada hiyo. Bal la budda, bali ni lazima, an yakuna almusharra'u laha Awe mwenye kuiwekea sheria ibada hiyo, huwa Allahu subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala linabiyihi, kama Allah ta'ala alivyomwambia mtumewe, fastaqim kama umirta, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Kwa hiyo msimamo ni ibada, kwa kuwa Allah kamamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mahallu shahidu hapo, kama umirta. Kumbe Allah anaamrisha bwana kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Waman taba ma'ak, na wale wenye kutubu pamoja nawe. Wala tatughaw, na wala msichupe mipaka. Innahu bima ta'maluna basir, hakika yeye kwa yale mnayoyafanya ni mwenye kuyaona. Hii ni Suratu Hud aya 112. Dalili nyingine inayojulisha kwamba ibada ni tawqifia, thumma ja'alnaka ala shari'atin, Allah anamwambia kisha tumekuweka wewe juu ya sheria, min al-amri, inayotokana na amri. Kwa hiyo ibada inaamrishwa, fattabi'ha, fuata bas amri hiyo, sheria hiyo. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate matamanio ya wale wasiojua. Hii Suratul Jathia aya 18. Kwa hiyo mtume amewekwa kwenye sheria inayotokana na amri ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ili ibada iwe ibada, aamrishe Allah tabaraka wa taala. Ayati nyingi, miongoni mwa aya hizo ni Suratu Ahqaf aya ya 9. Hizi ni dalili za kujulisha kwamba ibada ni tawqifia. Kidhibiti cha pili, la budda an takuna alibada, lazima ibada hiyo iwe khalisatan lillahi ta'ala, imefanywa kwa ajili ya Allah. La budda an takuna alibada, lazima iwe ibada khalisatan lillahi ta'ala, imefanywa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Min shawaibi shirk, iepukane na mianya yote ya shirki. Aya katika Suratul Kahfi aya 110, kirejea utapata kidhibiti hichi. Kadhalika Surat An'am aya ya 88 utapata kidhibiti hichi. Kadhalika Suratu Zumar aya 65 aya 66 utakuta kidhibiti hichi kwamba ibada ifanywe kwa ikhlas. Kidhibiti kingine, la budda an yakuna alqudwatu fil ibadati, lazima awe kigezo katika ibada hiyo, walmubayyanu laha, na mwenye kuibainisha ibada hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibada hiyo ili iwe ibada lazima agezwe Mtume, lazima aibainishe ibada hiyo, namna ya kuifanya, sharti zake, nguzo zake, sunna zake na vitenguzi vyake, abainishe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa maulid ni ibada, sharti zake ngapi? Natakiwa mtuambie nyinyi. Nguzo zake ngapi? Mtatuambia. Vitenguzi vyake vingapi? Mtatuambia. Kama hakuna dhawabiti za ibada, hiyo si ibada. Dalili ya kidhibiti hichi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju liqaa Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ahzab aya 21. Kwa hiyo lazima tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutasema maulidi ni ibada, lazima mtuletee namna alivyoifanya Mtume. Alisomaje maulidi hii Mtume? Namna gani walifanya masahaba? Masahaba walifanyaje hii maulidi? Na mkikosa masahaba, basi mtuletee japo matabi walifanyaje? Ikishindikana matabi walifanyaje? Basi tabi'i tabi'in walifanyaje? Ikishindikana hata hawa aimmatul arba'a, maimamu wetu wanne, akiwemo Imamu Shafi'i, alisoma maulidi? Na kama alisoma, alisomaje? Kidhibiti kingine cha Nne, maanake hiki kidhibiti cha tatu kina ayati nyingi eh? Mfano katika aya iliyoko katika Suratul Hashri aya 7 ile, ichukue hicho kidhibiti. Wewe chukua hizi namba, utafanya bahthi baadaye, na hichi kitabu nitakuazimeni. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Sasa kama ni ibada Allah anatuamrisha alichotuletea mtume tukichukue, kwa tuomba ushahidi. Lakini hadithi ziko nyingi, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Na namna kumuiga mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli. Kwa hiyo kama kwenye kuswali tunataka tumuige yeye, na kwenye maulidi tunataka tumuige yeye. Alikuwa anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi ibada zenu za hija. Kama hija tumelazimisha tumuige mtume, na maulidi pia tutakuwa tumelazimishwa tumuige yeye. Na dalili nyingi zinazojulisha kwamba ibada lazima kigezo kiwe ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Kidhibiti cha nne, anna al-ibadata alwajiba walmustahabba muhaddadatun bimawaqitin wa maqadirin, hakika ibada iliyokuwa wajibu au ibada iliyokuwa ya sunna iliyowekewa wakati maalum na kiwango maalum, la yajuzu ta'diha wa tajawaziha, haifai ibada hiyo kupitiliza kiwango chake cha muda na kuzidisha. Yani ibada kama ibada ya kisheria ambayo kwamba Allah amewekea wakati, haitakiwi kuzidisha na wala kupunguza. Sasa kushangaza kwenye hii maulidi, wengine wanasoma mwezi 12, wengine mfungo 9, wengine mfungo 10 na wengine mfungo 5. Tunawahi, manake muda huo unakuwa maulidi ziko nyingi. Kwa hiyo kama yetu tujaifanya mapema, tutakosa mashekhe wakubwa kuja hapa. Sasa kama ni ibada ina dhawabit, ina muda maalum, haifai kuzidisha wala kupunguza. Dalili, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swala sina nyakati maalum, inafaa kuzidisha au kupunguza. Kwa hiyo ibada ya swala ina wakati maalum, haifai kupitiliza, na maulidi pia natakiwa hivyo hivyo hivyo. Sasa leo hilo jambo alipo hivi ni Suratu Nisa aya 103. Kadhalika ibada ya hija pia Allah tabaraka wa taala ameiwekea wakati maalum. Huwezi kwenda hija wewe mwezi wa Ramadhani, labda uende umra. Ama hija mwezi wa Ramadhani unaenda kuhiji na nani? Ina wakati maalum. Utaangalia Suratul Baqara aya 197. Kadhalika saumu ya Ramadhani imewekewa muda maalum. Huwezi kufunga mfungo 10, ngoja nifunge kabisa Ramadhani nikafanye mambo yangu, au Ramadhani naacha, itakapofika mfungo pili nitafunga. Haiwezekani. Ni Suratul Baqara aya 185. Kwa hiyo ibada lazima iwe na muda maalum, iliyodhibitiwa kwa muda maalum, lazima ifanywe kama ilivyopangwa. Kidhibiti cha tano, la budda an takuna alibada, lazima iwe ibada qaimatan ala mahabbati llahi ta'ala wadhulli lahu walkhawf warajaa. Lazima ibada isimame katika kumpenda Allah, ifanywe hivyo kwa mapenzi kwa Allah, na ujidhalilishe kwa Allah, na umhofu Allah, na utaraji thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Hawa watu wa maulidi, miongoni mwa mambo yaliyoharamishwa kwenye kile kitabu cha wanachuoni wa Azhar, wameeleza mambo takriban zaidi ya matano yaliokuwa haramu wanaofanywa na watu wa maulidi. Moja katika hilo, kuchanganyika wanaume na wanawake. Lingine, kukata viuno mbele za watu, na huu ni ukhanithi. Haya kwa wazi wazi haya. Wanapiga nyimbo na ngoma bila viwango.
Tayib, kwa lazima aabudiwe Allah kwa hofu na dhul na mahab. Rejea katika suratu Isra aya 57, kadhalika suratul Anbiya aya ya 90, kadhalika Al Imran aya 31 32. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Aya hii inaitwa ayatul imtihan. Watu walijidai kwamba wanampenda Mtume, na hawa watu wa maulidi wanasema hivyo, sisi ni ahbab Rasulillah, vipenzi wa Mtume Muhammad. Eti vitaletwa vyuo 9, dufu kubwa kutoka kusini mtazisikia Mtwara hiyo, na dufu ndogo za kati na kati kutoka Bagamoyo mtazisikia, na dufu za Buguruni mnanda huo tawekewa, nasikia kwenye matangazo yao. Alafu mshindi atatoka na zawadi kubwa. Wanashindania nini? Thawabu, unapata thawabu, na mashindania nini? Wanachuona wanasema mashindano ambayo yanaruhusiwa katika musabaka wa Qur'an. Ibn Uthaymeen asema hivi, musabaka wa Qur'an kwa ajili ya kuwapa tashjii tulabu la ilm ndio jaiz. Mashindano mengine si jaiz, yanaingia katika orodha ya bid'a. Mnashindanisha dufu, alafu watu wanasheki kama kina Jumaneshi. Wapo wapi watu hawa jamani? Wimbo wa mafirimbi na nini kama tarumbeta? Kwani tofauti ya kwaya na hizi nini? Hivyo mzee Yusuf na huyo anayesema mtume alipata tabu kutangaza dini, sijui albino anauliwa, kitu gani tofauti yake? Unaonea huruma albino, wewe mwenyewe umeionea huruma nafsi yako. Kwa lazima vipatikane vidhibiti. Hii aya ikaja ni aya ya mtihani. Watu walikuwa wanajidai wanampenda Allah tabaraka wa taala. Allah akawaambia kama kweli mwampenda Allah, waambie kama kweli mnampenda Allah nifuateni mimi. Sasa si watu wa maulidi tunakwambia ni hivyo hivyo, kama kweli mnampenda mtume fuateni kile ambacho amekuamrisheni Allah na mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu hiyo maulidi yenu fanyeni kama alivyofundisha yeye. Hakuna hiyo bid'a. Kidhibiti cha sita, anna al-ibadata la tasqutu anil mukallafi min bulughihi aqilan ila wafatihi, kwamba ibada haiporomoki kwa mtu mukallaf kuanzia kubalighi kwake mpaka atakapokuwa amekufa. Ibada haiporomoki. Lakini maulidi mwaka huu hatuko vizuri, kwa hiyo maulidi tutoifanya mwakani inshallah, tutafanya mwakani inshallah. Ibada haiachwi. Na Allah anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, endeleeni na ibada wala msife ila aliyakuwa nyinyi Waislamu. Hizi ni katika dhawabit za ibada iliyokuwa sahihi ambayo ameifundisha Allah tabaraka wa taala na ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye akaifikisha kwa watu. Utarejea haya na dhawabiti hizi kwenye kitabu kinachoitwa Al-Mustawhat min nususil kitabi was-sunnati. Hawa wanashubuha, wanasema Ibn Taymiyyah karuhusu maulidi. Ibn Taymiyyah karuhusu maulidi. Nyinyi mwaona hichi kitabu hichi kinaitwa Iqtida Sirat al-Mustaqim, Iqtida Sirat al-Mustaqim, Mukhalafat Ashab al-Jahim li Abi al-Abbas Ahmad bin Abd al-Halim Ibn Taymiyyah al-Harrani. Hasa wametengeneza maneno, wamechukua Imam Ibn Taymiyyah kweli ana kauli mbili. Kauli ya kwanza alisema kwamba twaitakidi wale walioanzisha maulidi wakaandika na wakaiwekea msimu maalum.
Walijitahidi wakidhania wanachofanya ndicho, Allah tabaraka wa taala atawalipa thawabu kwa kule kujitahidi kwao, kwa sababu akastadili na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapojitahidi hakimu akapatia na ujira mara ngapi? Mara mbili. Na akajitahidi akakosea na ujira mara ngapi? Kwa hiyo anazungumzia wale walioandika, sio hawa wanaocheza cheza viuno. Hakusudia hawa. Sasa ukienda Tanga kule watu wasema wacheza viuno, Ibn Taymiyyah kasema maulidi halali. Ya subhanallah. Alafu ana kauli nyingine akasema hatujui kwamba hawa watu wa maulidi wanawaiga manaswara au ndio wanampenda Mtume, lakini vyovyote itakavyokuwa, ikiwa wanawaiga Wakristo kwa kuwa wao wana Christmas kila mwaka, au wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, twasema jambo lao hili ni bid'a, kwa kuwa hakuna salaf aliyefanya jambo hili. Sasa karuhusu maulidi hapa, kitabu ni hiki hapa. Kwa leo tunaishia hapa. Wakati mwingine tutaendelea kubainisha kidogo kidogo mambo ya haramu yanayoambatana na maulidi. Wallahu a'lam bisawabi.